Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na utamzaa mwana wa kiume, na jina lake utamwita Yesu.
Litawezekanaje neno hili? Maana mimi ni bikira.
Roho wa Mungu atakuwa pamoja naye na nguvu zake zitakufuata kama kivuli, kwa maana hicho ambacho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu mbele yake.
Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kama usemavyo.
Yusufu mwana wa Daudi, usiogope ama usihofu kuchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba ambayo anaye ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tizama, atakwenda mzaa mtoto na utamwita jina lake Yesu, kwa sababu ambacho kitazaliwa kitakuwa kitakatifu. Na hili lilifanyika ili neno ambalo sema Bwana na nabii, bikira atachukua mimba na atamzaa mwana na jina lake ataitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
Hodi hodi.
Karibu. Habari yako ndugu?
Kama unavyoona hapa hali si nzuri.
Habari za huko mtokako?
Hali ni kama jinsi unavyo. Usihofu Mariamu, itakuwa salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yusufu.
Yusufu. Vipi mke wako anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariamu.
Mariamu. Karibu.
Usihofu Mariamu, itakuwa salama. Hodi hodi. Je, tutapata chumba cha kupanga hapa nyumbani kwako? Kwa maana Mariamu ni mjamzito.
Hebu tokeni hapa, hakuna sehemu ya kupanga. Tokeni hapa, tokeni hapa.
Hodi hodi.
Karibuni.
Je, tutapata chumba cha kupanga hapa nyumbani kwako? Kwa maana Mariamu ni mjamzito.
Kitu
Usihofu Mariamu, itakuwa salama.
Nguruwe kwangu umejaa cha pili cha tatu, lakini kwa pesa ng'ombe akusaidie.
Tafadhali tuelekeze.
Habari ndugu zangu, kumezaliwa mfalme, njooni mkamshuhudie.
Yuko wapi mfalme aliyezaliwa?
Mfalme?
Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tunakuja kumshuhudia.
Kwani kumezaliwa mfalme?
Ndiyo, Bethlehemu.
Amezaliwa wapi? Nendeni basi Bethlehemu mkamshuhudie, baada ya hapo mniletee mimi naye habari.